Karibu mtazamaji wa Talent TV kwenye tetesi za soka NBC Premier League. Sasa unaambiwa Simba Sport Club imeonyesha nia ya kutaka kumsaini winga kutoka Power Dynamos ya Zambia, Joshua Mutale mwenye umri wa miaka 22. Simba tayari unaambiwa, ripoti inatuambia Simba tayari wamepeleka watu Zambia kwa ajili ya kukamilisha dili hilo. Katika msimu wa 2023-24 Mutale amefanikiwa kuzama nyavuni mara 8 huku akitoa pasi za mwisho, yani asisti mara 7. Kwa hiyo Simba imeamua kuingia kwenye rada za kuinasa saini ya Mutale pale Kongo, na kubwa zaidi pia tunaambiwa mascout wametumwa pale pale ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, na tusubiri tuone, kwa sababu bado usajili haujaanza, na utakapoanza basi tutaambiwa ni nani ambaye anaweza kuja kuhudumu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambacho kwa sasa hivi kinaongozwa na Juma Mgunda ambaye bado anachukua nafasi ya Abdelhak Benchika kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini kwingineko Simba pia ipo katika hatua za mwisho kumsajili ama kukamilisha usajili wa mshambuliaji Steven Dese Mukwala kutoka Asante Kotoko ya Ghana. Nyota huyo anakipigia kwenye timu ya taifa ya Uganda, pia aliwahi kuchukua tunzo ya mchezaji bora wa mashabiki wa nchini pale Uganda. Mukwala atawasili Afrika Mashariki kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa, kisha atasafiri kuja Dar es Salaam kusaini kandarasi ya Simba ama na Simba. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ni kwamba tu ameiacha ardhi ya Ankara Ghana kurejea nchini Uganda. Wakati huo huo Operation Congo ikiendelea na Simba tayari wametuma mascout kutafuta nyota kadhaa kuelekea msimu mpya kutoka DRC Congo. Lakini kwingineko pia kuna taarifa. Kwingineko taarifa ni nyingi sana, unajua taarifa ni nyingi. Kwingineko tunapata taarifa nyingine ambayo hii itakuwa ni surprise sana kwa baadhi ya wadau na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania. Kwa sababu tunafahamu tuna timu 4 zinazotuwakilisha klabu bingwa barani Afrika. Hivyo kila timu inahakikisha kwamba usajili utakaofanyika ni usajili wa kutosha, usajili wenye tija, usajili wenye furaha, usajili wenye kuimarisha kila kitu kiwe bomba sana. Sasa taarifa nyingine ambazo zinaeleza kwamba Yusuf Kagoma ameweza pia, Simba na Yanga wote walikuwa wanaitaka huduma ya Yusuf Kagoma kutoka Singida, ila waliokwenda mbele ni Yanga ambao waliwasilisha ama waliwasiliana na mchezaji mmoja na timu yake. Ni Yusuf Kagoma aliyepeleka ofa kwa viongozi wa Singida kuwa anahitaji kujiunga na Yanga. Makubaliano yakaanza kufanyika. Mwezi mmoja uliopita Yanga walilipa Singida kiasi cha shilingi milioni 30 za Kitanzania kuinasa saini ya Kagoma. Kila kitu kilienda sawa na Kagoma akasaini Yanga ya Jangwani. Baadaye Simba wakaenda mbele, ikadaiwa kuwa waliweka ofa kubwa kuliko ile ya Yanga. Wakawafuata Singida na kiasi fulani kilichotajwa ni sana shilingi milioni 50, huku mchezaji akishindwa akiahidiwa mshahara mnono na ada nzuri kuliko ile ya Yanga. Sasa Singida kwa uweledi mkubwa waliwasii Simba na Kagoma kuwa tayari wao walishavuta pesa ya Yanga na wamesaini kila kitu ikiwemo mchezaji, hivyo wao hawahusiki tena na biashara hiyo, bali mwenyewe mali ni Yanga, wao ndio wana haki zote za Kagoma. Kilichopo kwa sasa ni Kagoma kuvutiwa zaidi na ofa ya Simba ambayo ni kubwa, ila bahati mbaya kwake ni kuwa alisha saini Yanga. Hapo hakuna utata wowote. Labda Yanga sasa watumie busara ya kukubali kumradhi ombi la kijana kurejea ama kurejesha pesa ili akacheze Simba. Hizo ndo taarifa ambazo zipo zikufikia wewe mwana Simba na mwana Yanga pia ambaye unafuatilia soka la hapa nchini Tanzania. Aha. Sasa kwingineko pia bwana kuna taarifa ambazo zinasema Joshua Mutale, kama nilivyokuambia, Joshua Mutale mambo yako vizuri. Tusubiri tuone bwana kwamba nini ambacho kitajiri. Hii ni Talent TV. Asante wewe umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Ali Mshana. Asante na kwaheri.